Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Naam, watukufu wa Kiislamu, tunaendelea kitabu adhim, tunaendelea kwenye kitabu Sahihu al-Bukhari, yani kitabu cha pili baada ya Qur'an kwa utukufu na kwa elimu, kitabu tegemeo kabisa katika Uislamu, Sahihu al-Bukhari. Kwa kweli mimi nafurahi darasa la Sahihi Bukhari, huwa nafurahi maana nafaidika mimi, ingawa pako vitu vya kielimu sana kwa baadhi yetu, lakini ndio dini hiyo. Tulifika mlango wa 11. Imam aliuita katika kitabu elimu, kitabu babu ma kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yatakhawaluhum bil maw'idha wal ilm kay la yanfiru. Mlango Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawachagulia au anawafupizia siku za kuwapa elimu na mawaidha ili wasikimbie. Hadithi ya 68 anasema Imamu al-Bukhari, hadathana Muhammad ibn Yusuf qala akhbarana Sufyan an al-A'mash an Abi Wa'il an Ibn Mas'ud qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatakhawwaluna bil maw'izati fil ayyam karahata as-sammati alayna. Imam al-Bukhari anasema ametuhadithia Muhammad ibn Yusuf akatukhabarisha Sufyan kutoka kwa Amash kutoka kwa Abi Wail kutoka Ibn Mas'ud anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam zio juu lake anatuchagulia siku za kututolea mawaidha. Hatutolei mawaidha siku zote, anachagua kwa kuogopa tusichoki. Hiyo ndio hadithi yetu ya leo, na huenda tukaingia hadithi ya pili isemayo itakuwa ni ya 69. Hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Yahya ibn Sa'id qala hadathana Shu'ba qala hadathani Abu Tayyah an Anas an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume aliwaambia yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru, rahisisheni msikazi na wachongezeni watu msiwakimbize.
Huenda leo tutazungumza hizi hadithi mbili. Kwa hiyo nimeziandalia faida 9. Faida ya kwanza itakuwa ni kushinikizwa mawaidha na elimu. Je, ni vitu viwili tofauti? Faida ya pili, tutaikaa kidogo kuhusu kuogopa watu wasikimbie mawaidha. Faida ya tatu, huyu mlango unaambatana nini na mlango ulioisha usemao elimu kabla ya kauli na amali? Nne, itakuwa ni faida ya kihadithi. Mimi na huenda tulabu ilmu watafaidika. Faida ya tano, anatuchagulia siku za mawaidha, ina maana gani na matamshi yake katika lugha ya Kiarabu. Faida ya sita, Mtume sallallahu alaihi wasallam je, alikuwa anatoa mawaidha siku kadhaa na anapumzika kwa kuogopa wasikimbii, au alikuwa anatoa mawaidha mafupi? Ni njia gani ametumia? Sababu zote mbili hizi ni njia za kurahisishia watu wasichoke. Mtu akatoa lakini akawa mafupi, na mtu mwingine akatoa marefu lakini sio kila siku. Mtume alikuwa anatumia wapi sallallahu alaihi wasallam? Faida ya saba, vitu ambavyo hawakudumu navyo masalafu au mtume hakudumu navyo ni makuruhu we kudumu kwayo. Hii itakuwa ni faida jalila kama tawa. Faida ya nane, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini alisema rahisisheni kisha akashindikiza msikazi? Akisema rahisisheni, sishaeleweka. Kuna faida hapo. Akisha faida ya mwisho itakuwa ni kuhusu aliposema wabashirieni watu msiwakimbize, alikuwa anamaanisha nini? Hiyo ni faida ya tisa, lakini huenda tukaongeza faida ya 10 ni kuhusu kuna mmoja katika rijalul isnad itapendeza tumguse kidogo. Tuanze Fathul-Bārī karatasi 276, karatasi 286, juzu ya kwanza. Ibn Hajar anasema qauluhu babu ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yatakhawaluhum, mlango Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwachagulia. Huwa bilkhai almujama ay yataahaduhum, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawatazama wako vipi ili watolee mawaidha, wako tayari kutolewa, anawachunga. Yani maarifatu hali almad'u, inabidi dai ujue hali ya yule unataka kumuita katika hili, utazame hali yake jinsi alivyo, yuko hali ya kupokea au yuko hali ya uchovu. Walmauidhatu an-nush watadhkir, mawaidha maana yake ni kumkumbusha mtu na kumpa nasaha. Wa atfu alilmi alaiha min babi atfi alam ala alkhas, elimu ndio mawaidha. Yani kuna kule kushindikiza kusigamiza kitu khasa kwenye kitu amma, yani kipengele unakisigamiza katika jumla yake, kama vile Allah anasema man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusuli wa Jibril wa Mikail, atakayekuwa adui wa Allah na malaika na mitume zake na Jibril na Mikail. Jibril na Mikail wanaingia kwa malaika. Hiyo inaitwa atfu al-am ala al-khas, lianna al-ilma yashmalu al-maw'izata wa ghayraha, kwa sababu elimu ndani huko kunaingia mawaidha na vinginevyo. Wa innama pako atfu al-am ala al-khas wa atfu al-khas ala al-am, kusigamiza vyote kwenye kipengele chake, kusigamiza vyote kwenye kipengele chake na kusigamiza kipengele kwenye vitu, yani kwenye neno ambalo vile vipengele vyote vinaingia. Wa inma atfuhu liannaha, anasema Ibn Hajar anasema wa inma atafahu limadha liannaha mansusa fi alhadith, amesema yani manake alisigamiza mawaidha kwenye elimu, kwa sababu mawaidha ndio alitajwa kwenye hadithi, mawaidha ndio yametajwa kwenye hadithi. Wa dhakara alilma istinbata, ama elimu yenyewe kwenye hadithi haipo, sio kama eti Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawachagulia siku za kuwapa elimu, siku za kuwapa mawaidha. Hiyo ni faida ya kwanza. Kwa nini mawaidha yamesegamizwa kwenye elimu? Ni kwa sababu ni vitu vinaingiliana. Faida ya pili, kwa kuogopa wasikimbili, alla yanfiru, istamala fi tarjama maana alhadithain alladhain saqahuma. Hapa kwenye mlango Imam Bukhari ametumia matamshi ya hadithi mbili alizozileta. Tadammana dhalika tafsira sama binufur wa huma mutaqariban, kisha akafasiri ili neno asama kwa kuogopa wasikimbii mawaidha, na ni maana zinakurubiana. Wa munasabatuhu lima qablahu dhahira min jihati ma hakahu akhiran min tafsiri Rabbani. Huyu mlango unaambatana vipi na uliotangulia? Faida ya tatu, unaambatana vipi na uliotangulia? Mlango uliotangulia ulikuwa ni elimu kabla ya kauli na amali, kisha mwisho akamzungumzia alim arrabbani, shehe mlezi. Shehe mlezi ni yule anawapa watu elimu ndogo ndogo kabla ya kubwa. Sasa hapa Imamu al-Bukhari anapiga jeki akiendeleza mlango uliotangulia kwamba shehe mlezi ni yule ambaye anawatazama na kuwafundisha kwa kuwapa elimu kwa masiku, anatazama siwachoshi. Kamunasabati alladhi qablahu min tashdidi Abi Dharr fi amri at-tabligh lima qablahu min al-amri bit-tabligh. Pia Abu Dharr alikuwa na kazia katika kufundisha elimu. Tumechukua mlango ulioisha, kuna munasaba, yani kana kwamba nataka kusema hata kama Abu Dharr alikuwa anapupia, yuko tayari kufa sababu ya kufikisha elimu, lakini sio kila siku, na uchungilie kutowachosha watu. Wa ghalibu abwabi hadha alkitab liman am'ana an-nadhara fiha والتأمل لا يخلو عن ذلك أو التأمل لا يخلو عن ذلك. Anasema ukimchunguza Imam al-Bukhari, kwa mtu mwenye anatumia kabisa ufahamu, ataona unakuwa kuna maambatano uliokutangulia. Kila anapoleta mlango unakuwa kuna maambatano uliotangulia. Kisha akamsema Sufyan. Huyu Sufyan ni nani? Akhbarana Sufyan nani? Sababu Sufyan maarufu wako wawili, Ath-Thawri na Ibn Uyayna. Yeye anasema huwa Ath-Thawri, wote waliishi wakati mmoja. Hapa malengo ni Thauri. Hapa kwa faida ya kielimu, Sheikh, kumjua ni nani aliyekusudiwa, akiwa na majina watu wawili wako na jina limoja, ni muhimu sana kwa elimu ya hadithi, kwa sababu kuna wakati mmoja anakuwa ni thika, anakubalika, mwingine hakubaliki. Sasa kama haukuwa na utulivu, unaweza ukadhoofisha hadithi kwa kuzani yule ambaye hakubaliki, kumbe ni yule anakubalika, wal aks, na kinyume chake. Waqad rawahu Ahmad fi musnadihi an Ibn Uyayna, na sunan hii hadithi katika Musnad Imam Ahmad alipokea kutoka kwa Ibn Uyayna. Hapa ni Ath-Thawri wote, lakini alhamdulillah wote wanakubalika. Lakini Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi wa in kana yarwi an Sufyanain fa innahu hina yutliqu yuradu bihi Ath-Thawri. Wamejua aje kama huyu ni Thauri? Kwa sababu Sufyanu, kwa sababu Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi anapokea kwa wote wawili, Ath-Thawri na Ibn Uyayna. Lakini anaposema Sufyan akakaa kimya, anakuwa anakusudia ni Thauri. Kama anna al-Bukhari hina yutliqu Muhammad ibn Yusuf la yuridu bihi illa al-Firyabi wa in kana yarwi an Muhammad ibn Yusuf al-Bikandi aidan. Imam al-Bukhari amesema Muhammad ibn Yusuf akakaa kimya. Ni nani huyo Muhammad ibn Yusuf? Kwa sababu wako Muhammad bin Yusuf mwingine Imam al-Bukhari anapokea kwa anaitwa al-Bikandi, lakini akisema Muhammad bin Yusuf akakaa kimya bila kusema ukoo wake au kabila lake, anamkusudia al-Firyabi. Waqad wahima man za'ama annahu huna al-Bikandi. Kuna baadhi ya wana wa elimu walizalika ni Bikandi wakawa wakati. Yani hizo ni faida za kielimu kidogo tunazipitia pitia tukiburudika, alhamdulillah. Lakini wewe usijali, tutafika faida zako, vumilia kidogo. Qauluhu an Abi Wa'il, ile faida ya tatu. Katika faida ya tatu alikuwa naongeza hapo hapo faida ya nne. Faida ya nne nitakuwa naongeza na ya tano insha Allah. Kwa hiyo leo tutakuwa na faida 10. Faida ya nne na tano, huyu Abu Wa'il ni nani? Na kuna faida gani Imam Bukhari kuleta njia mbili? Kuna njia mbili hapa hakuzileta Imam Bukhari, lakini zipo. Tuanze an Abi Wa'il, kutoka kwa Abi Wa'il. Huyu Abu Wa'il ndiye tabi'i katika hii hadithi. Abi Wa'il anapokea kwa Ibn Mas'ud.
Abi Wail anapokea kwa Ibn Mas'ud. Tunataka tumjue kidogo Abi Wail. Abi Wail jina lake ili hii ni kunya, lakini jina lake halisi anaitwa Shaqiq ibn Salama. Jina lake halisi anaitwa Shaqiq ibn Salama. Imamu Badru ad-Din Al-Aini katika hadithi iliyotanguliaga kwenye kitabu Al-Iman kwenye mlango babu khawfi al-mu'min min an yahbata amaluhu la yashkur, mlango mwaminifu anastahili kuwa anauoga daima, huenda vitendo vyake vikaporomoka na yeye hajui. Huu mlango ushatangulia, alimsema huyo Abu Wail. Nimependelea Abu Wail katika tarjuma ya hadithi tumzungumze kidogo, kwa sababu kuna kafaida kama mazingira, kafaida ka imani, nataka tukazoe pamoja. Anasema Abu Wail katika Umdatul Qari, Shaqiq ibn Salama al-Asadi, Shaqiq ibn Salama al-Asadi kufiyun tabi'iyun, ni mtu wa Kufa Iraq, ni tabi'i, sio sahaba. Adraka zamana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walam yara, amediriki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakumuonaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumuona Mtume. Anasema yeye mwenyewe Shaqiq, adraktu sab'a sinina min siniyi ljahili, sio kudiriki wakati wa Mtume tu. Allah, alidiriki wakati Mtume hajakuwa hata mtume. Anasema nimediriki miaka 7 katika miaka bado Mtume hajaanza kutangaza utume. Aha. Sasa hakuwa sahaba aje, ni tabi'i aje? Yofuata sasa huyu. Waqala kuntu qabla mab'athi an-nabi sallallahu alayhi wasallam ibna ashri sinin ar'a iblan li ahli. Anasema kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatumwa, hajapewa utume, nimekuwa niko na miaka 10 nachunga ngamia za familia. Shaqiq tabi'i, tunamuita muhadram katika elimu ya hadithi, muhadram. Amemsikia Umar bin Khattab na Uthman na Ali na Ibn Mas'ud na Ammar na masahaba wengine matabi'in, Allah awaridhie wote. Wa anhu khalqun min at-tabi'ina wa ghayrihim, na yeye walichukua kwake wengi katika matabi'in. Wa ajma'u ala jalalatihi wa salahihi wa wara'ihi wa tawthiqihi, na walikubaliana ulama wote kama huyu jamani mtukufu na ni mtu mwema mcha Mungu na anakubalika, hadithi zake haziwezi kuwa dhaifu. Wa huwa min ajali ashabi Ibn Mas'ud, ni katika wanafunzi wa Ibn Mas'ud watukufu. Wa kana Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yuthni alayhi, Ibn Mas'ud mwalimu wake alikuwa anamsifu sana. Mata sana 82 ala al-mahfuz, alikufa mwaka wa 82. Allahu akbar, umira rajul jamaa, aliishi miaka mingi sana, mwaka wa 82 mtu aliishi kwenye jahilia, ujingani. Mtume alikufa mwaka wangapi? Mtume alikufa mwaka wa 11, yeye akafa mwaka wa 82. Abubakar alikufa mwaka wangapi? 13. Bilal akafa mwaka wangapi? 18 au 20. Umar akafa mwaka wangapi? 23. 23. Uthman ndo akaikogota huyo akaenda kwenye mpaka 30, 37, 38 takriban. Ali akaichukua mpaka kwenye 40. Yeye huyu jamaa ameenda mpaka 80.
Nilichokusudia katika faida ya kiimani ni hapa, kana Abu Wail ya umma janaizana wa huwa ibn 150 sana, alikuwa anatusalisha sala ya jeneza na yeye ana miaka 150, ameishi mpaka miaka 150. Kuna watu wanaikogota miaka wala akalia tu kula sukari nyingi na mafuta, utakufa mapema. Na sio peke yake, pako matabi baadhi muhadhramini kama Ma'rur Ibn Suwaid, na yuko mwingine anaitwa Suwaid bin Ghafala. Hao wote ni matabi'i, walidiriki jahiliya, walidiriki wakati mtume hajakuwa mtume sasa, lakini hawakubahatikia kumuona kwa sababu sahaba ni mpaka umuone mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwao yuko ambaye dakhala almadinata yawma mata rasulillah, aliingia Madina wakati mtume amekufa. Kada yakuna sahabia, Ibn Hajar anasema alikurubia kuwa sahaba. Yani siku anaingia Madina naenda kumuona mtume sasa, nimeshakaa sana, nimeshatafuta dunia, sasa hivi sasa ni wakati wa kutafuta dini, nataka niwe sahaba. Anaingia Madina ili awe sahaba, mtume anakufa. Hakuwa sahaba. Acha baadhi yao Mungu aliwabariki kwenye umri wao. Mwingine eti alikuwa anasalisha tarawehe, ile tarawehe nzito iko na miaka 130. Leo mmoja wetu akijiongea kwenye sitinati, bana hizi tarawehe za kuchokesha mimi sitaki. Taban. Watu wanasali tarawehe kuna miaka 130, mwingine miaka 120 hamna mvi kwenye nywele zake za kichwani wala kwenye ndevu zake. Ndio mtazame sasa fulani hapa bado angaliki mdogo, lakini mvi zimemtapaka. Faida ya tano sasa, njia za hadithi. Hii ni faida ya kielimu kidogo. Kuna njia mbili hapa Imam Bukhari amezitumia. An Abi Wail fi riwayat Ahmad almadhkura sami'tu Shaqiqan wa huwa Abu Wail, ndio jina lake Shaqiq. Wa afada hadha at-tasrih رفع ما يتوهم في رواية مسلم التي أخرجها من طريق علي ابن مسهر عن الأعمش عن شقيق عن عبد الله فذكر الحديث. الأعمش alipokea hadithi akatumia an Abi Wail, kutoka kwa Abi Wail. Na A'mash katika elimu ya hadithi anakuwa anakunja, akisema an inakuwa ikubaliki. Qala Ali ibn Mushir qala al-A'mash wa hadathani Amr ibn Murra an Shaqiq an Abdullah mithla. Kwa hiyo kwa njia mbili. Njia ya kwanza ina watu wengi. Baina ya A'mash na Abi Wail pako mtu anaitwa Amr ibn Murra. Na hii njia ambayo Imam al-Bukhari ametumia hapa iko na watu wadogo. Al-A'mash apokea mwenyewe kwa Abi Wail. Tutakuwa na njia mbili. Kwa nini sasa Imam Bukhari alifanya hivyo? Faqad yuhimu hadha anna al-A'mash dallasahu awalan an Shaqiq thumma samma al-wasitata bainahuma. Mtu anaweza kachanganyikiwa akasema huenda A'mash aliposema kutoka kwa Wail alikuwa alipunja hadithi, kisha akaipokea kwa njia ya hadithi ni watu wengi bila tadlis, bila kupunja. Walaysa kadhalika. Mtu akazania hivyo katika elimu ya hadithi hapa, lakini sivyo ilivyo, kwa sababu mara nyingi katika elimu ya mustalah ya hadithi ni hivyo. Anaanza kuja mtu mudallis akasema an fulan qal, an fulan an fulan, kutoka fulani, kisha baadaye akasema hadathani fulan anhu, amenihadisia fulani kutoka yule ambaye nimesema mara kwanza. Mtu anadhani kwamba ule hakumsikiaga yeye, alitupunja, alipita kwa njia ya huyu wa katikati. Kama hapa hapa Al-A'mash anasema kutoka Abi Wail. Abi Wail ndio jamaa mtu mkubwa ambaye kutoka, lakini baadaye akamsema Amr kutoka Abu Wail. Inaonekana kama A'mash hakumsikiaga Abu Wail, alimsikiaga Amr anamhadithia kutoka kwa Abi Wail, akaamua kufanya tauria, akasema an Abi Wail, kwa sababu katika lugha kama kumsikia mtu ukisema imetoka kwa fulani Inakuwa haukusema uongo. Mfano mtu anatoka nyumbani kwa mtu, bwana, hii barua nifikishie kwa fulani, kisha wewe ukaona hauna gisi ya kuifikisha, ukampa mtu afikishe. Ule mtu anaweza kafika akasema hii barua imetoka kwa fulani, japokuwa sio yeye ameichukua mubashara, alipewa na yeye ni mkati mkati. Bal sami'ahu min Abi Wa'il bila wasita wa sami'ahu anhu biwasita. Kwa hiyo Al-Amash hii hadithi ameisikia kwa njia zote mbili, wa arada bidhikri riwaya thania wa in kanat nazila taakiduhu, kisha akazungumza hii njia ya pili ya Amr bin Murra kwa kutaka kuisapoti ile njia ya kwanza, wa ila njia ambayo watu ni wadogo ni bora kuliko ya watu wengi. Au liyubayinahu ala inayatihi bi riwayati min haythu innahu sami'ahu nazilan falam yaqna bidhalika hatta sami'ahu ali. Au anaweza kuwa ameisikiaga, alisikia kwa Amru kutoka Abi Wail, lakini akasema jamani, Abi Wail angaliki hai, kwa nini nasikia kwa huyu jamaa, acha niende kujihakikishia. Nikawa hivi mfano leo mtu anakuletea, jamani, nimesikia shehe fulani anasema hivi na hivi, naona tosheka tu, shehe fulani angaliki hai, unafanya mimi nataka nijihakikishie. Mathalan kama mimi hapa kwenye darasa naweza kasema darasa za Sheikh Suleiman Ruhaili zilikuwa na faida kweli, na kupeni niwahi kutoa kitabu cha Suleiman Ruhaili, kitabu cha fitna. Mmoja wenu akasema acha na mimi ni Madina nijimuonee ushehe, nikae kwenye darasa lake nisitosheki tu na kuliwa. Na si paka wanafunzi wameenda Madina, walikuwa kwenye darasa zetu hizi, wakawa nasikia tunasema Suleiman Ruhaili hivi, mashaallah, wanajimuonea live. Hiyo inatokea katika ilmu na katika uroho wa ilmu. Wakadhalika saraha al-A'mash bitahdith 'inda al-musannif fi ad-da'awati min riwayati Hafs bin Ghiyath anhu qala hadathani Shaqiq. Kwa kifupi huyu Shu'ba hii hadithi aliiweka wazi sehemu nyingine waziwazi kama ametuhadithia Shaqiq. Wazada fi awali annahum kanu yantaziruna Abdallah ibn Mas'ud liyakhruja ilayhim fayudhakkirahum. Hii hadithi iko na kisa. Shaqiq anasema tulikuwa tunamsikia tunamngoja Abdullah bin Mas'ud msikitini aje kutupa elimu, wa annahu lamma kharaja qala, alipokuwa akitoka ahyana alikuwa atuambia ama inni akhbaru bimakanikum, mimi najua zaidi kama mko mnaningoja, walakinahu yamnauni min alkhuruj ilaykum, lakini mimi sitaki kutoka kila siku kuwapa elimu. Walipata elimu wakasikia uroho, wakasema la, Ibn Mas'ud sahaba wa Mtume mwema na elimu kweli. Wakawa wanakuja kila siku wanataka awape elimu. Siku zingine akawa anakataa kuja kuwapa mawaidha, akawa anawaambia hivi, jamani, mimi sidhani kama sitokagi nje kwa sababu sijui kama mpo, najua mpo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuchagulia siku za kutupa mawaidha kwa kuogopa tusichoki. Faida ya sita, yatakhawaluna, Mtume kana yatakhawaluna, alikuwa anatuchagulia ili neno tuichakachue kwenye elimu kwanza, bilkhai lmujama wa tashdidi lwaw, ili neno yatakhawaluna ni khe iko na nukta kaza wao. Qala al-Khattabi al-khayl bilmujama huwa alqaimu almutaahid lilmal, huwa alqaimu ni ule mtu ambaye amesimama kwa sababu ya kutafuta mali. Al-Khattabi anasemaje? Alqaimu almutaahid lilmali, yule mtu ambaye anataka mali. Hili ni ndio asili yake katika lugha ya Kiarabu. Anaendelea asema wayuqalu khala almal yakhuluhu takhawulan idha taahadahu wa aslahahu. Hili neno alitumia katika lugha ya Kiarabu kwa mtu mwenye anataka mali, yaani mtu mwenye aliboresha mali, ameitafuta na akaiweka ikawa kwenye mpangilio. Walmaana kana yurai alawqat fi tadhkirina. Kwa hapa sasa maana yake si kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaomba mali au alikuwa anasuluhisha mali kwa maswahaba zake. Hapa maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama gisi mtu anachungaga mali yake isipotei, anaitumia kwa mpangilio hapana kwa vurugu isiishi. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichunga nyakati za kuwapa mawaidha na darsa maswahaba zake, zile nyakati nyeti. Wala yafalu dhalika kulla yawmin lialla namal. Ibn Mas'ud anasema Mtume alikuwa hafanyi hivyo kila siku, alikuwa akitolea mawaidha kila siku kwa kuogopa tusichoke. Aya, tumeshafaidika maana ya at-takhawul. Lakini katika elimu ya Kiarabu, katika lugha, ili neno linatamkwa liko na matamshi ya aina mbili. Matamshi ya kwanza at-takhawul, yatakhawwal. Matamshi ya pili at-takhawun bin nun. Ya kwanza ni billam. Anasema Ibn Hajar watakhawun bin nun aidan yuqalu takhawana shay idha taahadahu wa hafidhahu. Wanatumia ile neno pia kwa kanuni, ukikichungilia kitu akihifadhi. Ay ijtanaba khiyanatan, ijtanaba alkhiyanata fihi, yani maana yake inatoka katika khiana, umejikinga kitu sikifanyie khiana. Unajua wanafunzi wako ukiwapa elimu kila siku ukawachosha, wakakimbia elimu wakafanyia khiana, unakuwa wewe sio Sheikh Ar-Rabbani mlezi. Kama qila fi tahannuthin wa ta'athumin wa nadhairihima, kama jinsi inaweza kutumiwa katika ile verbe ya mtu aliyepa kiapo kika mbana atoe kafara, au verbe nyingine, kitenzi kingine cha mtu kupata madhambi. Waqad qila inna Aba Amr ibn al-Ala sami'a al-A'mash yuhaddith an hadha al-hadith faqala yatakhawwaluna bil-lam faraddahu alayhi bin-nun falam yarji li ajli riwaya. Inasema kwamba hii hadithi al-A'mash alitamka akasema yatakhawwaluna. Ibn Mas'ud alikuwa anatuchagulia siku za kutupa mawaidha. Yeye huyu Abu Amr ibn al-Ala akamkosoa, akaambia yatakhawan, weka nuni. Al-Amash hakujirejea kwa sababu alipokea kwa lamu. Na hii ni faida ya kujuzu kumkosoa mwalimu kwenye darsa, na pia ni faida ikiwa kama mwalimu aligundua mwanafunzi hakupatia, kuacha kujirejea, kuendelea na kauli yake. Wa kila lafudhain jaiz, zote mbili inakubalika hizo aya matamshi yote mbili mawili yanakubalika. Wa haka Abu Ubaid al-Harawi fi al-Gharibaini an Abi Amri ash-Shaybani annahu kana yaqul as-sawab yatahawwaluna, matamshi ya tatu, yatahawwaluna bilha'i al-muhmala ay yatatallabu ahwalana allati nanshatu fiha al-maw'id. Kwa hiyo tunapata matamshi matatu, ima useme yatakhawwaluna au useme yatakhawanuna au useme yatahawaluna. Mashaallah. Kwa hiyo matamshi yote mtu atasoma hii hadithi atakuwa hajakosea. Maana yake yatahawaluna, alikuwa anatazama hali gani tumechangamka, tuko tayari kusikia mawaidha. Inabidi umtazame mtu ni wakati gani wa kumpa mawaidha. Mfano kama sisi tunapochagua zile siku za malikizo, Ijumaa, Ijumaa mosi, hizo ni siku za kuwapa watu mawaidha barabara kwa utulivu kabisa na maswali marefu. Lakini ikifika leo Ijumaa pili, naam, unawapa watu kidogo, darasa la haliwi lirefu na maswali hayo marefu. Lakini kinachoshangazaga siku ya Ijumaa tatu kesho watu wanakuwa ni wengi kuliko darasa za siku zote. Ili shaka nilichunguza nikajiona. Siku ya Jumatatu watu wanakuwa ni wengi, tena kwa ni darasa ligumu la akida, labda kwa sababu ya sira, tutakuwa tunazungumza sira za baadhi ya watu mwishoni.
Watu wanapenda sana sira, watu wanapenda histori, watu. Allahu Akbar. Sawa, naendelea, nasema Ibn Hajar: قلت والصواب من حيث الرواية الأولى فقد رواه منصور عن أبي وائل كرواية الأعمش وهو في الباب الآتي، وإذا ثبتت الرواية وصح المعنى بطل الاعتراض. Kwa hiyo riwaya ikishakuwa ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayekuja kupinga tunakwenda pembeni. Haya, tunaenda kwenye faida ya ngapi? Tunaenda kwenye faida ya saba, kaifiyatu ilqai dars. Tunataka tusome namna ya kutoa mawaidha, namna ya kutoa darasa. Ya subhanallah, na namna ya kutoa darasa tunafundishwa, yani dini ya Kiislamu haiko cha kitu. Anasema Ibn Hajar, alaina ay asama ataria alaina, uchovu ambao utakuwa pamoja nasi, au dhimni sama maana almashaqqa faaddaha biala wasila mahdhufa wataqdir min almawidha. Ameweka ala sama alaina, harfu jar. Ibn Hajar, twende, anasema wayustafadu min alhadith, katika mambo tunafaidika katika hadithi hii, istibabu tarki almudawamati fi ljiddi fi lamali salih khashyata almalali. Allahu akbar, faida nyeti. Katika hadithi tunapata faida kwamba inapendeza kuacha kudumu katika juhudi ya kitendo kizuri kwa kuogopa utachoka. Kama wewe unakuaga unasali usiku sala ndefu, inapendeza ahyanan upumzike. Kama wewe unakuaga unajitahidi kusoma Qur'ani kila siku juzu moja au juzu mbili au juzu tatu, ahyanan unaweza kupunguza kwa sababu usijichoshe. Nakumbuka hadithi ya Abdullah bin Amr bin As, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah bin Amr bin As, nimesikia kwamba wewe hulalagi usiku, unasali tu, mke wako nawe haki zake ziko wapi? Akaambia lala usali, mwili wako na haki, mke wako na haki, na Mola wako mpe haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimesikia kwamba unamaliza Qur'ani yote kabla ya siku tatu, chini ya siku tatu. Akaambia imalize kwa mwezi. Akaambia nina nguvu zaidi ya hapo. Nimesikia kama wewe ulagi mchana, unaona ni kuswaumu tu. Mtume akamwambia hapana, usifanye hivyo, swaumu Ijumaa tatu na Alhamisi na leo. Akamwambia Mtume, ni ndogo hizo siku, niongeze. Baada ya muda wala kukutana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akamwambia la in talat bika hayatun, maisha yako yakiwa marefu, unajikasia kwenye ujana, utatepeta kwenye uzee, utatepeta. Watu wa ilmu wanakwambia sahaba yeyote Mtume alithubutu kumwambia maisha yako yakiwaga marefu, yalikuwaga marefu kweli. Na Abdullah bin Amr bin As maisha yake yalikuwaga marefu kutokana na jinsi alikuwa na saumu kwenye ujana, saumu nyingi, akawa anashindwa kusaumu hata saumu ya faradhi kwenye uzee wake, akawa analishiza masikini. Hii inatupa faida, maadamu ungali na nguvu, fanya yale mambo ya wastani ambayo Mtume alituelekeza, usizidishie kwenye ujana. Ukizidisha sana kwenye uzee, mambo yatakuwa ni magumu. Wa in kanat almuwadhaba matluba lakinaha ala qismain, kudumu kwenye kitu ni jambo, kudumu kwenye kitu kizuri ni jambo linaombwa kwenye sheria, lakini kudumu pia ni vipengele viwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kudumu kwake katika kutoa mawaidha iko imma kullu yaumin ma adami takalluf. Ndio zile namna za kutoa mawaidha ziko sehemu kule. Ima utoe mawaidha kila siku, lakini usirefushi, yawe madogo. Wa imma yawman ba'da yawmin fayakun yawmu tarki liajli raha liyuqbil ala thani bila sharti. Au unatoa mawaidha siku unapumzika, ile siku ya kupumzika kwa sababu ya raha ya mwili na watu wachangamke, ile siku tutakuja kutoa mawaidha. Shekhe wetu Sheikh Abad alikuwa akitolea mawaidha kwa wiki siku zote isipokuwa siku moja ndio alikuwa anapumzika, siku ya Ijumaa. Na mimi ukichunguza madarasa yangu utakutana na kupumzika siku moja, darasa la amu ndio mpangilio wa, ila vitabu vilikuwa navyo vimechukua siku 6 kwenye wiki. Naam, kuna wakati sitoi kutokana na udhuru fulani fulani, lakini ndio mpangilio. Wa imma yawman fil jumaa, au mtu anaweza akachagua siku moja ya kutoa mawaidha, mathalan siku ya Ijumaa. Na mzee alikuwa anafanya hivyo, tunazoea darasa zake siku ya Ijumaa tu, wakawahi kumuomba aongeze siku ya maswali tu, akaweka siku ya Jumamosi. Wayakhtalifu biikhtilafi alahwali wal ashkhas, lakini pia anasema hili la kuchagua mawaidha inatokamana tofauti ya watu na hali. Kama sisi Sheikh Abadi wakati mawaidha kila siku isipokuwa siku ya Ijumaa, tulikuwa tunatamani hiyo siku ya Ijumaa pia atoe. Na waliokwenda hivi Madina, Sheikh Abadi hatoi mawaidha, ndo wanadiriki hisia zetu sisi na faida zetu. Wadhabitu alhaja ma muraati wujudi nashat. Kwa kifupi, inatofautiana watu, ni wewe tu huwa unatazama haja ya watu na kuchangamka. Wakichunguza mimi darasa zangu, kila kitabu kiwa mtu wake amekiletaga tukisoma. Sasa maadamu ana haja tunaenda hivyo. Wahtamala amalu ibn Mas'ud ma istidlali an yakuna iqtida bifi'li nabii sallallahu alayhi wasallam hatta fi al-yawm alladhi ayyana. Inadhaniwa kwamba Ibn Mas'ud alikuwa anatolea mawaidha ile siku ambayo Mtume alikuwa anatolea maswahaba, ndio alichagua, inadhaniwa hivyo. Wahtamala an yakuna iqtada bimujarrad at-takhallul baina al-amali wat-tark alladhi 'abbara anhu bitakhawul wathani adhhar. Na inadhaniwa hakumuigia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku alikuwa anatoa mawaidha, bali alimuigia tu Mtume katika kutoa na kuacha. Tushiki kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa mawaidha siku ya Ijumaa tu, ima Ibn Mas'ud awe aliochaguliwa wanafunzi wake ndio maana kutoleeni siku ya Ijumaa tu, sababu Mtume ndio alitolea hivyo. Ingenukuliwa hivyo, baadhi ya watu wangesema kutoa mawaidha siku ya Ijumaa ndio sunna, lakini haikunukuliwa, alhamdulillah. Au inadhaniwa Ibn Mas'ud hakuchagua ile siku ya Mtume kwa kutoa mawaidha, bali yeye alifika achagua siku kutokamana na hali yake na dhurufu zake na watu ambao wanaotolea mawaidha, kwa sababu hali ya Mtume na dhurufu wakati wa Mtume, yani maana yake dhurufu ni mahitajio, stress za wakati wa Mtume sio wakati wake zilizokuwa hizo, sawa. Kwa hiyo alimuigia Mtume swalla salam kwa kutoa siku fulani na kuacha siku zingine. Wathani adhhar, anasema hiyo ndio inaonekana na nguvu. Faida nyingine nayo ni faida jalila njema ya kifiqhi, itakuwa ni faida ya nane, karahiyatu muwadhabati ghairi dhawati. Ni faida jalila jiddan, faida kubwa katika hii faida zote ambazo naziona hapa mbele ya macho yangu. Ibn Hajar anasema, yani inazungumza kwamba vitu ambavyo yani ni makruhu mtu kudumu kitu ambacho kilikuwa hawadumu kuachwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwache Ibn Hajar asema, wa akhadha ba'd ulama min hadithi albab karahiyata tashbih ghairi rawatibi birrawatibi bilmuwadhabati alayha fi waqtin muayyanin daima wajaa an Malik ma yushbihu dhalik.
Baadhi ya ulama wamechukua katika hii hadithi faida, ni makruhu kudumu vitu ambavyo walikuwa wadumu kwavyo kwa kuogopa kuvifananisha na vile vitu wadumu kwavyo. Kwa bilmithali yatadhihu almaqal, kwa mifano maneno yanaeleweka. Tuko na suna ni rawatiba, Pako zile sunna za kudumu zile 12 kila siku, atakayeswali hizo sunna atatengenezewa nyumba peponi. Alfajiri 2, dhuhuri 4, kabla ya dhuhuri 4, baada ya dhuhuri 2, baada ya magharibi 2, baada ya isha 2, zinakuwa ngapi? 12. Hizi ni sunna kudumu nazo. Allahumma kwenye safari ndio haifai kuzisali, lakini rakaa 4 kabla ya asr inajuzu, lakini usiwe dumu nazo. Rakaa 2 kabla ya magharibi inajuzu, lakini usidumu nazo. Unajua inajuzu wewe uamke Ijumaa 4 mardi ukanuia swaumu, bwana mimi nanuia swaumu, unaswaumu Ijumaa 4 inajuzu, lakini usidumu kwa hilo, kwa hicho kitendo. SHEIKH Muhammad Ibn Hussein al-Jaizani, huyu ni mwalimu wangu Jamia Islamia kwenye master, ameniathiri sana mwalimu wangu huyu. Iko na kitabu chake kimoja kizuri sana, amekiita Qawaidu Maarifati al-Bid'a, regle za kujua bid'a, ni vitu gani ambavyo utajua hichi kitu ni bid'a na hichi kitu ni sunna. Katika karatasi ya 90 amezungumzia masala ya kielimu kweli, wallahi yanaambatana na pointi yetu, acha niyalete. Anasema hivi: manhaju salafi salih min jihati amalihim bil adillati shar'iyya au tarkihim al-amal biha, mwenendo wa masalaf kwa jinsi walivyokuwa wakiweka amali kwenye vitendo. Dhalik anna kulla dalilin shar'i la yakhlu min thalathati aqsam, anasema dalili za sheria dalili yote ya kisheria ni moja katika vitu vitatu. An yakuna ma'mulan bihi fi salafi almutaqaddimina daiman au akthariya, ima hizo dalili wakati ule wa masalaf walikuwa na ya kitendo au kauli walikuwa wanafanya daima na mara nyingi. An yakuna ma'mulan bihi inda salafi qalilan au fi waqtin ma, hizo dalili ya kitu walikuwa wakifanya mara kidogo au wakati fulani. Alla yathbuta fihi an salafi almutaqaddimin amal, au kitu ambacho hakikuthibiti waliotangulia kukifanya. Anasema amma alqismu alawwal wa huwa an yakuna ma'mulan bihi daiman au akthariyan fala ishkala fi alistidlal bihi wala fi al'amali ala wifqihi wa hiya as-sunnatu al-muttabi'a والطريق المستقيم كفعل النبي صلى الله عليه وسلم مع قوله في الطهارات والصلوات على تنوعها من فرض أو نفل. Kitendo ambacho walikuwa wanakifanya sana masalafi, hiyo ni dalili kinatumiwa. Mfano, Mtume alikuwa anasali witri kila siku na wewe fanya nini? Mtume alikuwa anasali rawatiba kila siku na wewe fanya nini? Ama alqismu athani, ambacho kimethibiti mara kidogo, wa huwa ma la yaqa'u al'amalu bihi illa qalilan fadhalika alghayr huwa sunna almuttaba'a, wa amma ma lam yaqa' al'amal alayhi illa qalilan fayajibu at-tathabutu fihi wa fi al-amali ala wifqihi. Kitu ambacho walikuwa wakifanya mara kidogo inabidi mtu afanye vile vile jinsi walikuwa wanafanya. Watajibu almuthabaratu ala ma huwa al-a'am wal akthar, mtu ataendelea kudumu kwenye kitu ambacho anakifanya mara nyingi.
Fa inna idamata al-awwalina lil'amal ala mukhalafati hadha al-aqal la budda an yakuna lima'na shar'i. Anasema maadamu ukifanya kwa kidogo inabidi ukifanya kidogo. Akatoa mfano Shekhe akasema mfano Jibril alikuja akamsalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam swala wakati wake wa mwanzo, na siku nyingine akamsalisha wakati wake wa mwisho. Anasema hii kusali wakati wa mwisho sala Mtume alikuwa hafanyi kila siku, alikuwa anaifanya mara kidogo. Kwa hiyo na wewe ukiwa unasali sala wakati wake wa mwisho hiyo mara kidogo, lakini mara nyingi huwa unasali sala wakati wake wa mwanzo, sio sala zote, kusudia sala ya dhuhuri, ya alasri, magharibi hiyo, lakini sala ya isha bora ni wakati wake wa mwisho. Pia na sala ya sala ya isha ukiweza kuwa unaisali wakati wake wa mwisho kila siku, sala kama ilivyo isha, ukawa unasali isha kabla ya kulala, hasa kwa mwanamke ambaye jamaa kwake msikitini sio lazima ifuate, asalia nyumbani. Ukiwa unaweza kusali isha umeichelewesha, ushamaliza kupika kila kitu, ushakoga vizuri, ndio kasali isha, ndio bora kuisali mwishoni mwishoni. Anasema Shekhe, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu swala, akasema swali maana hadhaini yawmain. Mtume akamwambia yule mtu sali pamoja nasi hizi siku mbili. Fasalatuhu fil yawm fi awakhir al-awqat waqa'a mawqi'a al-bayan liakhir waqti al-ikhtiyar alladhi la yuta'adda thumma lam yazal muthabiran ala awail al-awqat illa 'inda 'arid kal-ibrad fi shiddati al-har. Mtume swalla sallam aliposali wakati wa mwisho kumfundisha yule mtu swala, alitaka kumfundisha kama sala wakati wake ni mpana. Kisha akaendelea Mtume swalla sallam akisali sala wakati wake wa mwanzo, isipokuwa labda pawe tokeo. Alikuwa anasali sala kinyume na Isha, anasali mwisho wa swala, mwisho wakati wake pakiwa matokeo, mathalan kama dhuhuri. Huku kwetu dhuhuri kwa sasa tuko kwenye wakati wa baridi, dhuhuri inatoka au alasri inaingia, ndio wakati alasri ikiingia ndio dhuhuri inatoka. Saa saba, saa 7:30 takriban au saa 7:40. Leo imetoka saa 7:40. Maana yake wewe unaisali dhuhuri saa 7:30, hii ni wakati wake wa mwisho. Saa 7:30 wakati wake wa mwisho. Mtume alikuwa anafanya hivyo pakijitokeza tokeo, mathalan kuna jua likali Madina, anaichelewesha kwa sababu jinsi wakati jua linavyoenda ndio jinsi linazidi kupungua ukali wake chini, au pako baridi kali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa pakiwa baridi kali alikuwa anachelewesha sana sala mwishoni. Mfano kama hivi sasa Ulaya sala alfajiri. Sala alfajiri inaingia saa 12. Sala alfajiri inaingia huko saa 12 au saa 11 dakika 50. Lakini baridi ni kali kweli. Sasa wewe unaichelewesha, unaisali saa 1. Kwa sababu sala alfajiri siku hizi inatoka saa 1:50 au saa 12:15. Saa 2:15. Unaichelewesha, unaisali saa 2:05 kutokana na baridi kali, au saa 2 kamili ikiwa inatoka saa 2:15. Kwa hiyo ni faida nilikuwa nataka kuzungumza, walillahi alhamd. Dakika zangu zinabaki mbili na hadithi ya mwisho na zinabaki faida mbili. Hadithi ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru. Jamani, warahisisheni watu msiwakazii, na wabashirieni watu, waambieni habari nzuri nzuri, jongezeni watu kwenye mawaidha, msiwakimbizi. Ibn Hajar amefasiri hadithi kwa pumzi finyu.
Akasema Abu At-Tayyah taqaddama annahu bi fathi al-muthannat al-fawqiyya wa tashdid at-tahtaniyya wa akhiruhu muhmala. Tunachukua faida ya tisa. Kwa nini Mtume alisema yasiru wala tuasiru, rahisisheni msikaze? Akisema mrahisishe tu inatosha, singoje kusema msikaze. Hapa kwa faida qawluhu wala tuasiru, alfaida fihi at-tasrih bilazim ta'kidan, kana kwamba anataka kuwakazia, yani Mtume anaonyesha kama ni muhimu sana kurahisisha. Waqala an-Nawawi law iktasara ala yasiru la sadaqa ala man yassara marra wa asara kathira. Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema rahisisheni, akakaa kimya, rahisisheni, bashiru, wabashirieni. Mtu angeweza kurahisisha mara moja kisha akakazia mara nyingi. Sasa ni wafiki, Mtume anasema rahisisha, nisha rahisisha mara moja, siku zingine wakazieni. Imamu Nawawi anasema mpaka Mtume kuongeza wala tuasiru, maana yake anataka kukusudia hivi, mara nyingi kuwa rahisisha, mara kidogo ndio kaze. Faqala wala tuasiru linafyi at-ta'sir fi jami'i al-ahwal wa kadha al-qawlu fi atfihi alayhi wala tunaffiru, na hivyo hivyo wabashiru wala tunaffiru, wabashirieni watu wala msiwakimbize. Yani waambieni watu mambo mazuri, msiwaambie mambo makali, mambo mazito. Kana kwamba Mtume atakwambia hivi sallallahu alaihi wasallam, mara nyingi unajitahidi kuambia watu maneno mazuri. Ikitokea umesema mambo makali, isiwi ndio ada yako, usizoeleke hivyo. Unaona hiyo faida ya kiakhlaq jamani. Hiyo watu wengi hatuna nayo. Watu tunapenda maneno makali makali, makavu, mazito. Wa aidan fa inna al-maqama maqamu al-itnab, maqamu al-itnab la al-ijaz. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alitaka kuambia watu waelewe, sio kwa kufupiza. Kauluhu, faida yetu ya mwisho ilikuwa ni kuhusu albishara. Mtume aliposema bashiru, waambieni watu mambo mazuri, wabashirieni, anakusudia nini? Wabashiru baada qawlihi yasiru fihi aljinas alkhatti wa waqa inda almusannif fi aladab an Adam an Shu'ba badalaha wasakin wa hiya allati tuqabilu wala tunafir. Hapo kuna faida kwanza, kabla ya kufikia faida yetu. Katika upokezi hadithi Mtume anasema wasakinu, badala ya kusema bashiru wala tunafiru, amesema sakinu wala tunafiru. Sakinu maana yake iko tofauti na bashiru. Bashiru, wabashirieni watu habari nzuri, waambieni watu habari nzuri nzuri, habari za peponi, waambie watu mawaidha mazuri mazuri ya kuhusu swala, ya kuhusu swaumu na thawabu zake, kuhusu zaka na thawabu zake, kana kwamba msiwaambie watu kuhusu mambo ya shiriki, mambo ya pombe, mambo ya zina. Na ndio maana watu wa tabligh wao tabia yao wanasema ni makosa kuwakataza watu vitu vibaya, waambieni watu vitu vizuri, wakakosea, walifasiri ya hadithi vibaya. Sikiza sasa ulama kufasiri ya hadithi vizuri. Anasema Ibn Hajar, sakinu, yani waacheni watu wabakie fasi moja. Hii tamko ndio inaendana na wala tunafiru, msiwakimbizi. Ama bashiru, kinyume chake sio bashiru, wabashirieni watu, kinyume chake sio msiwakimbizi watu. Haya, Ibn Hajar endelee. Asa lianna sukuna ضد النفور, kweli sahihi. Kama anna ضد albishara an-nadhar. Hapa Mtume angesema bashiru wala tundhiru, lakini lamma kanat, ya kwa sababu bashiru, waambieni watu vitu vizuri, msiwaambie watu vitu vibaya, wala tunadhiru. Na ndio Mtume alikuwa ni bashira nadhira, mwenye kubashiria na kuwaonya watu, lakini Mtume hakutumia hii tamko hapo. Lakin lamma kanat an-nadhara wa hiya al-ikhbar bi-shar fi al-ibtida'i at-ta'lim tujibu an-nufra faqubilat al-bashara bit-tanfir. An-nadhara ni kuambia watu vitu vya shari. Kwa hiyo mwanzo nataka kuwafundisha watu elimu, tunataka tuchukue muradi wa hadithi kwa maneno mafupi ya kielimu. Mwanzo unapowafundisha watu elimu, usiwe unawaambia vitu vya shari, usiwaogopeshe kuambia mambo ya moto, waambie mambo ya pepo. Walmurad, kwa nini sasa Yani mwanzoni unapotoka kuwafundisha watu elimu, au basi tuseme mara nyingi katika elimu yako unaambia watu mambo ya pepo, mambo mazuri mazuri. Kwa nini? Ndio anasema Ibn Hajar, wal murad ta'alif man qaruba islamuhu, muradi ni kutaka kuregeza roho ya yule mtu ambaye amesilimu juzi, angaliki mwingine katika Uislamu. Mzee aliwahi kututolea darasa siku moja, eti mtu aliingia msikitini kusilimu, pita pita akasikia atoa mawaidha mazuri, akafurahi, akaingia kuja kusilimu, akatoa shahada mbili. Alipomaliza kutoa shahada mbili, akamwambia sikiliza sasa, hivi umeingia katika Uislamu, haya mambo yenu ya vijogoo tutaki, uko na kijogoo inabidi unyoe na kepi, mambo ya kepi hamna mambo ya kepi kwenye Uislamu, toa hiyo kepi. Kidogo alipotaka kwenda kuikaa chini, paketi ya sigara ikaanguka. Na sigara, Uislamu hautaki mambo ya sigara. Aliposimama anataka kwenda, kinguo chake ni kirefu na vuruta, akamwambia njoo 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 njoo, na hichi kinguo kate. Alipotoka alifika anarudi kwenye ukafiri. Kwa hiyo mtu ambaye bado angaliki mchanga katika Uislamu, kuna mambo mengine usimwambii. Anaendelea anasema watarku tashdidi alayhi fil ibtida, acha kumkazia mtu angaliki mwanzo mwanzo. Kadhalika zajr anil maasi yanbaghi an yakuna bitalattufin liyuqbal. Je, wanavyofanya watablighi kukataa kuambia watu msinywe pombe, msizini, kwa sababu wanaogopa ukiwaambia watu vitu kama hivyo wanakimbia kama mawaidha, na ni sahihi. Watu ukiwaambia vitu vya kuacha wanakimbia mawaidha, au shehe bana anatugusia gusia, anatuonaga tunafanya, au shekhe na yeye sana yake, ndio watu wako hivyo. Ukisema mambo ya zina, ukisema mambo ya zina, mtu anajijua nini la kwangu, hataki kusikia, hata kama kumkusudia yeye, anakimbia mawaidha. Kama mtu mambo ya pombe pombe, anajua la kwangu hili, hataki kusikia, anakimbia mawaidha. Yaani wanadamu tumeumbwa, hatutaki kusemwa vile vitu ambavyo tunafanya, hata kama haukusudiwi wewe. Mimi watu wengi wanakuwa wanadhani kama mimi nakusudia kwenye mawaidha, mpaka mtu ananiambia pale ulikuwa unakusudia mimi. Shehe ulikuwa unakusudia mimi, wallahi pale niliposema nilikuwa sikukumbuki hata wewe. Kwa sababu ni mambo yako katika elimu, ni mambo ya kwenye vitabu. Umeona hiyo hali? Kwa hiyo je, hapa ni sahihi tusi tunawaambia watu waache maasi? Ibn Hajar anakufasiria anasema wakadhalika zajru anil maasi yanbaghi an yakuna bitalattufin liyuqbal. Hapa Mtume hakusema muache kuwakataza watu maasi, bali anamaanisha hivi, unapowakataza watu mambo ya maasi, uswi mkali wa lugha, kuwa kwa wepesi ili yakubalike. Na Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri anasema yanbaghi an yakuna radd au yanbaghi an yakuna radd, na'am, ala linin wa lutfin. Unapomradi mtu tumia maneno mazuri malaini na kutamani akubali ile nasaha na arejee. Lakini rudud nyingi za watu leo kana kwamba anafurahia ule mtu kupata kosa lake, na kana kwamba anafanya tashafi, yani kuna jambo alikuwa nalo kwenye roho, alikuwa na beef kwenye roho na ule mtu, sasa hivi nimempata, nitampiga vipondo, yani kana kwamba anataka kumwambia hivi na wewe nijibu, ili aendelee kwenye upotovu. Ukimwona mtu anakosea, muombe kwanza dua sana siri, Allah muongoze, na mtafute siri, mlinganie, mpe nasaha. Ikihitajika kumlingania hadharani, kuwa kwanza mwepesi wa lugha. Tusikie mtu anambia watu wa bid'a inabidi kuwatukana, inabidi kuwa mkali. Sawa, hilo neno lako ni sahihi, lakini unaliweka nafasi sio nafasi yake. Kadhalika taallumu alilmi yanbaghi an yakuna bitadriji. Hivyo basi unapowafundisha watu elimu inabidi upeleke kwa hatua. Unaanza vitabu vidogo vidogo, unaenda vikubwa vikubwa. Unaanza Arbauna Nawawia, unafika unaenda kwenye Riyadhus Salihin, leo kwenye Sahih Bukhari. Lianna shay'a idha kana fi ibtidaihi sahlan hubbiba ila man yadkhulu fihi wa talaqahu bimbisat. Kwa sababu kitu mwanzoni kikiwa chepesi, mtu afika anakipenda, anataka apate kingine, unakutana akipokea kwa ukunjufu wa nafsi. Wa kanat aqibatuhu ghaliban izdiyad, na mtu mara nyingi ukimpeleka hivyo mwishoni anakuwa anazidisha elimu. Watu wengi elimu zao haziko sawa. Kwa nini?
Kwa sababu walianzia vitu vikubwa wakamalizia vitu vidogo, bikhilafi dhiddihi, wallahu ta'ala a'lam, kinyume hivyo na Allah ndio zaidi. Tumalizie darasa leo hapo, tuache mlango maswali madogo. Karibuni.
Naam, Sheikh, barakallahu fikum.
Wayak.
Naam, naona kuna ndugu zetu wawili wamepandisha mkono na maswali ya nje ya mada, labda tuwape kwanza hawa.
Naam.
Naam, Ibn Taymiyyah unakaribishwa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka assalam wa rahmatullahi ya Ibn Taymiyyah.
Vipi hali Sheikh, kwema?
Salam, alhamdulillah.
Mimi na swali limoja, tulikuwa msikitini afu nikasema alhamdulillah, ndo swala leo umegusia kwenye mada.
Naam.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu muda wa magharibi.
Naam.
Sasa tulikuwa msikitini wanasema magharibi inaisha kama dakika 30. Unaona tu kusali magharibi kunapo dakika 30 inakuwa imekwisha. Lakini mimi nikasema na, kama sikusahau, najua labda ni mpaka lishai kuingia, ndio nikasema itabidi niulizie papa nafika na profitea. Tulikuwa mimi na bofu.
Naam. Swali zuri na liko ndani ya mada. Swali zuri na liko ndani ya mada. Inabidi watu tujue nyakati za swala zote tano. Tukizijua nyakati za sala zote tano, hasa hasa watu tuko Ulaya, tutapungukiwa na uzito. Watu wako Ulaya, kuna watu wengine wanachaga swala kwani kwa sababu hawajui wakati wa sala. Wanajua ni zile za nyumbani, adhana ikitolewa kama ukwenda kusali basi wakati wa sala umetoka. Basi kuna watu wengine wanasema hata as-salatu ala waqtiha. Allah anasema salatu kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Jamani, sala imepangwa wakati wake. Mwendo mashehe mnasali sala kwa huu ni wakati wake, wewe ndio hujui maskini. Wewe ni mstami wa zamani. Kwa hiyo tuanze. Alfajiri inaingia wakati alfajiri inaingia, inatoka wakati jua linachomoza. Kwa hiyo kwa huku kwetu alfajiri inaingia takriban saa 12 na kosa dakika 10 tushike hivyo. Inatoka saa 2 dakika 15. Huo tena wakati wa alfajiri. Ukisali saa 12 sawa, ukisali saa 1 sawa, ukisali saa 2 tupu liwahi. Ingawa bora ni kuisali mwanzoni. Kuhusu alfajiri inshallah haya masala nitakuja kuyachakachua kwa sababu ulama kuna tofauti. Je, alfajiri bora ni kusali mwanzoni pangaliki giza au bora ni kuisali pashakuwa ki mwanga mwanga, pashakuwa mwanga? Masala yapo, hata leo nilikuwa nimechungulia kidogo masala marefu tuyaache, lakini tu umejua wakati wa alfajiri ni upi. Ama wakati wa dhuhuri ni wakati jua linamili, jua linamili upande wa magharibi. Kwa kutizamia saa kwa leo ni saa 6 dakika 10, 15 kwa hivi sasa huko saa 6 dakika 15 ndo dhuhuri inaingia, inatoka saa 7 dakika 40 15. Hiyo tu ni wakati wa dhuhuri. Kisali hata saa 7:30 uliwahi. Kama inatoka na 45 ukisali hata na 40 umeiwahi. Lakini huyo wakati wa mwisho iwe labda kuna haja imejitokeza, isiwe ndo ada yako. Vile vile na alasri inaingia alasri wakati dhuhuri inatoka, yani alasri kuingia kwake ndio dhuhuri kutoka. Hiyo hiyo saa 7 dakika 40 au 45 si dhuhuri imetoka, alasri imeingia, inatoka mpaka jua litakapozama. Saa ngapi? Saa 10, saa 10 takriban, saa 10 na dakika dakika. Yani pale penye magharibi naingia Al-asri imekwenda. Haya, magharibi inaingia wakati, inaisha mpaka isha itakapoingia. Isha inaingia saa ngapi? Isha inaingia saa 11. Hapo ndipo penye magharibi inaisha, isha inaingia. Isha nayo ulama wako na tofauti. Kuna wenye wanasema inaisha katikati ya usiku, na kuna wenye inasema, na ndio wengi wanasema kama inaisha alfajiri. Alfajiri ikiingia. Wote wakati wa isha. Kwa hiyo mtu uzingatie huyu wakati, kwa sababu ukiwa na tokeo lolote labda kazini, unaweza ukachelewesha sana ukaisali mwishoni mwa wakati wake kwa sababu ya kazi, wakati wake hujui tu. Hiyo ni la kwanza. Na watu tuzingatie kwamba sala ukiacha mpaka wakati wake ukatoka makusudi, kuna ulama wanasema ukiilipa ikubaliki, na wengi wanasema ukiilipa inakubalika, lakini kuna wenye wanasema ukilipa ikubaliki, na kauli yao iko na nguvu sana. Wallahu aalam. Allah yusaidie.
Shukran sana Sheikh, Allah akupe kila la khair.
Amin. Imran, hakuna swali lingine? Imran kwa mbali na simu.
Sheikh, kuna ndugu zetu wengine ambao wamepandisha mkono.
Naam, wape waulize.
Naam, iPhone anakaribishwa inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo shekh wangu?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mi nimedhani chambo chako leo ni Dimashi, wanafunzi watakuwa wengi, kumbe wanafataga ni madarsa. Mi nilikuwa sijui wallahi. Naam, ala kuli hali na maswali mawili matatu. Sheikh, unacheka. Swali la kwanza nita kwanza, na mimi niko na tatizo la kuhusu swala. Niko na matatizo kwanza ya kisaikolojia. Kuna kipindi naweza kafika mpaka saa 7 saa 8 sijalala, nakosa usingizi, na alfajiri ya huku kwetu labda naingia saa 11 au saa 12 hivyo. Sasa najikuta sometime nashtuka, labda naenda kukojoa ama kunywa maji, labda ni saa 12 saa 1, alafu najisikia niko mzito kweli, usingizi unanisumbua na nasikia kama vile kichwa ni kizito. Sasa shekhe, hii hali inakuja mara kwa mara, nachelewa alfajiri, nachelewa dhuhuri na asri na vichanga hadi sometime magharibi, na mimi nitaingia katika fawailu lilmusallina. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, wallahi kuna maajabu naonaga kwa baadhi ya vijana masalafi na mashekhe zetu. Ni mimi nakuaga na ukaribu sana vijana masalafi na mashekhe. Sasa nataka niulize shehe, gisi wanavyotashadid ndivyo Mtume alikuwa anatashadid. Unamkuta kijana ugonjwa labda ni salafi, mmejuana, mnaongea masala ya dini na kadhalika. Nikamwambia baba, nisaidie shekhe ambaye atakuwa ananijibia maswali. Ghafla amenipa namba ya simu. Huyo shehe kwanza akishaona picha yako kwenye profile anakulazimisha utoe. Huyo shehe kuna sana kataa usitumie voice, namuuliza maswali, eti sauti ya mwanamke ni uchi, ni aura. Kuna kipindi hata Sheikh Abdallah Humeidi aliwahi kuniblock, wengine Sheikh Abdul Karim Daud washaka ni block sana mashekhe masalafi. Hivi niko na mmoja Sheikh Shafi, na yeye kwa sababu alimwambia Rahma jinsi alivyo, ni mtu wa dini, ni mpole, lakini anapenda mambo ya mautamu utamu, mvumilie hivyo hivyo. Tunaongelea kwenye wapi? Kwenye Telegram. Na huyo Sheikh Shafi amekataa WhatsApp. WhatsApp kuna vurugu niliwahi kumtumia.
Sasa kwa ufupi shehe, jinsi wanavyotashaddid ilifikia mpaka mwaka 2012 kama sikusahau, sasa nimemzaa Abshir, nikamuomba akhi mmoja anaitwa Said Muhammad, nikamwambia nataka tufanye kazi ya dawa pamoja kwenye magrupu,
Rahma, jitahidi usinasema majina, wewe toa tu mifano.
hawatawajua. Huyo kijana
Hatuhitaji kuwajua majina.
akiniambia hivi, kama unataka tufanye kazi ya dawa, waambie watu wako wote kwenye grupu wasiweki picha. Ala, nikasema subhanallah, wataviweza kweli? Yaani gisi wanatashadidi mpaka wananipaga uzito, mimi nitasemaje? Nitafanyaje? Sometime nawaacha hivyo hivyo. Wengi washaga nikimbia, wengine bado tunaongea. Sasa gisi wanatashadidi hivyo ndivyo gisi mtume alikuwa. Ilifikia mpaka kwenye grupe moja la dawa salafia la kwangu, wanakataa mchanganyiko, wanakupa ile hadithi ya mtume inasema kuchanganyika mwanamke na mwanaume ni kana kwamba kama moto na nini. Utaitupa hiyo faida hiyo hadithi. Hilo ni swali la pili. Swali la tatu nilikuwa naulizia kuhusu Eid. Nimeona akhi wangu alaturusha na tafsiri, ikiwa wamechelewa kusali la Eid jamaa kwenye uwanja, unaweza ukajisalisha mwenyewe nyumbani, au kama kuna wenyewe wamechelewa nasalia nyumbani. Sasa swali langu ni hili, kwani sala la Eid ni sunna ama ni faradhi? Kwa nini inalipwa na ni sala ya sunna? Ndio swali langu hilo. Barakallahu fik.
Wayaki. Ama swali lako la kwanza la kuhusu swala ya faradhi ni kitu muhimu sana, jitahidi usifanye upungufu kwacho. Sala alfajiri usharahisishiwa, wakati wake ni mpana, hasa sasa hichi kipindi kwa huku Ulaya sala alfajiri ni nyepesi. Mtu mwenye asali sala alfajiri kwenye wakati wake hichi kipindi arejelee nafsi yake, yuko ala shafa halka, amekurubia kuanguka, iko pembezoni mwa kishimo. Kwa hiyo jitahidi sana ujikinge na vitu ambavyo vitakusababisha kuipoteza sala. Mathalan, kulala umechelewa, lala mapema ili uweze kuamka kuna nguvu, na ikiwa kwamba si kwa utashi wako uko kwenye kitanda lakini usingizi hupati, yaani umehitaji kulala mapema lakini usingizi hauji, fanya hivyo, wewe bakia tu hivyo kwenye kitanda inshallah mpaka utakapokuja. Ni afadhali kuliko kusema hivi usingizi hauji, acha ni chati zangu. Ukichati, kuchati unaweza kusababisha, unaweza kufanya ukakutana hata mpaka asubuhi ungali una chati, usingizi hauji. Kwa hiyo ikiwa kama mtu atajitahidi kulala mapema lakini akazidiwa na hali, hapo anasameheka. Ila hadithi katika Sunan ya Abi Daud, yule mwanamke alienda kumshtaki mume wake kwa Mtume swalla mbele za watu kabisa, akamwambia Mtume, mume wangu ni hatari sana, ana majanga matatu, tena swahaba wako wema ndio huyo. Mume anamsema mke wake mbele za watu, akamwambia la kwanza, haniruhusu mimi mke wake kusali usiku abishe. Pili, haniruhusu mimi mke wake kuswaumu abishe. Tatu, anasali alfajiri asubuhi, jua lishachomoza akatai. Bwana, ni kweli? Akamwambia ni kweli. Akamwambia Mtume ni kweli. Ama kumkatalia sisali usiku ni kweli, mimi kijana wangu niko kijana mbichi, ndio naangalia waoa, atasali achana, mimi namhitaji. Ama mchana pia sikubali aswaumu kwa sababu na penyewe nakuwa niko na namhitaji, kwa sababu watu wenye wako kwenye ndoa mpya mpya ndio wanaangukaga kwenye Ramadhani, wanakutana wake zao mchana. Watu wanataka maswali, wewe unaenda kuoa kwenye Shaabani, mtu mwingine sasa hii Ramadhani inakuja acha tuwarakia na oa kwenye kabla ya Ramadhani kwa siku tatu nne. Sababu Ramadhani itakutokea puani. Sikatazi, sio haramu, lakini ndio haya yanatujitokeza. Akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na mchana na muhitaji, mchana na muhitaji, atafunga aje? Ama kuhusu kulala, ni kweli si familia yetu tuna usingizi mwingi, tukilala tunakwenda. Yani alikuwa analala mapema, lakini akilala naenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa hukumu, akamwambia mwanamke, usiwe unasali usiku anakuhitaji mume wako, Usio na swaumu mpaka ruhusa yake anakuhitaji, na wewe maadamu familia yenu mnalala sana, mmesameheka. Kwa hiyo mtu kama akufanya upungufu katika kulala akipitiliza kwa ubinadamu na uchovu, anasameheka. Wa ila kama sivyo, anaingia katika ile hadithi katika Sahihi Bukhari, Mtume swalla salam ameota ndoto ndefu, ni kati nichukue mahali ushahidi sasa napokusudia. Akamuota mtu anakuja malaika au anakuja mtu mwingine anampiga jiwe kwenye kichwa kinapasuka, ile jiwe linaporomoka, anaenda kulileta, akirudi kila kichwa kinakuwa kisharudi kwa sawa sawa, na ponda tena. Mtume swalla salam akasema, nani huyu? Akasema ndio ule mtu alikuwa analala asali alfajiri. Subhanallah. Tena hiyo ni adhabu ya kaburini, bado ya akhera. Mambo ni mazito sana. Swali lako la pili kuhusu kukazia. Kuna maduati huko wanakazia kweli, Allah waongoze. Mtume swalla salam hakuwa hivyo. Wewe usikie hadithi ya mlango wa leo, yasiru wala tuasiru, rahisisheni msikazi, wabashiru wala tunathiru, na wabashirini watu, wakurubisheni watu, wajiongezeni watu, msiwakimbizi watu. Siku moja mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mume wangu, hapo alikuwa aliolewa na mume wa kwanza, akampa talaka tatu, akaachika, akaolewa na mwanaume mwingine, akakutana ule mwanaume, huyu mwanaume wa pili tofauti na ule mwanaume wa kwanza, akaja mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafanya hivyo kwa sababu alikuja mbele ya Mtume na Mtume akamruhusu. Akamwambia hivi, mume wangu huyu yuko na aka, afanya hivyo, yuko na aka.
Tushaelewa.
Basi Khalid alikuwa yuko kwenye mlango wa Mtume akakasirika, akamwambia Abubakar, ala tazjuruha, au mkaripio mwanamke anasema neno kama haya mbele ya Mtume, hana heshima na Mtume. Mtume akatabasamu, Mtume anatabasamu, anaambia yule mwanamke, kana kwamba unataka kurudi, kana kwamba unataka kurudi kwa Rifaa, mume wake kwanza akaitwa Rifaa, kana kwamba unataka kurudi kwa Rifaa. La, haiwezekani, hata yadhuqa usailataki watadhuqi usailata, haiwezekani umrejelee mpaka ale asali yako na wewe ule asali yake. Yani maana yake mwanamke akishaachika talaka tatu na mume wake wa kwanza, inalazimika ili amrejelee ule mume wake wa kwanza, aolewe na mwanaume mwingine wa pili, na wakutane tendo la ndoa. Kama akifa hawajakutana, bado hajakuwa halali kwa ule mume wa kwanza mpaka aolewe na mwingine. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha samahatu Rasulillah, inatuonyesha upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inatuonyesha Mtume jinsi alivyokuwa anawaelewa watu na anaelewa watu na upeo wao wa akili. Kuna wale mashehe anafukuza hata maswali, msimu anauliza maswali ya ugofa, yaani shehe anakuwa mkali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole na alikuwa anarahisisha watu na anawajua watu tofauti yao. Yule mtu aliyekojua msikitini, maswahaba wakasimama wakataka kumpiga, Mtume akamwambia mwacheni, mwacheni, innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin, nyinyi mmetumwa kuja kurahisisha, hamkutumwa mje kukaza. Kisha kaambia mwagieni katika mkojo maji, wakamwagia maji kaan lam yakun shay, kana kwamba kuna kitu kimejitokeza. Yule jamaa akawa anaomba dua, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarhamni ma'ana wala tarhamna ma'ana ahada, Allah nihurumie mimi na Muhammad tu, mimi na Mtume Muhammad ndio tuhurumie, wengine usiwahurumie, maana wangenipiga wangeniumiza. Kwa hiyo kwenye dawa inabidi mtu ujikite sana katika kurahisisha, usijikite sana katika kukaza. Ama swali lako la mwisho la kuhusu swala ya Idi, sala ya Idi walitofautiana ulama. Kuna wengine wanasema ni faradhi, ni wajib, na kuna wengine wanasema ni sunna. Lakini waliosema ni faradhi kauli yao iko na nguvu sana. Wako na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anawaambia watu kwenye sala ya Idi alikuwa anawaambia mambo ambayo hawaambii hata kwenye sala ya Ijumaa ambayo ni Ni faradhi haipingiki. Anasema na wanawake watoke kwenda kuhudhuria Eid, na yule mwanamke mwenye hana nguo, hana jilbabu, dada yake ampe jilbabu. Unajua kwa nini? Kwa sababu wakati wa Mtume swalla sallam nguo zilikuwa ni ndogo, mpaka wanaume wengi walikuwa wanatembea vifua wazi. Sasa wale mabinti wadogo wadogo chipukizi walikuwa hawatokagi ndani, hawatokagi makwao kwa sababu hawana nguo za kujistiri, hawana majilbabu, wako na ule nguo mdogo mdogo tu wa kuvalia ndani. Ndio maana kwa hawatokagi kabisa, wanabakiga ndani, wanaitwa dhawatul khudur. Dhawatul khudur maana yake wanawake wako vyumbani, wako kwenye chumba. Hata kwenda kumtembelea ukiwa mwanaume baki hauwezi kumuona kwao, kwa sababu hana nguo ya kuja umuone, wanabakia tu ni chumbani. Labda kama hakuna mwanaume baki ndio anatoka hivyo, wanakuwa na wazazi na nini, lakini la sio sivyo, walikuwa chumbani. Unaona jinsi hali ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenye Idi Mtume akasema na wenyewe watoke, na wenyewe watoke. Kama hana jilbabe, dada yake amwazime jilbabe yake ili wahudhurie Idi. Na wanawake wako kwenye hedhi na wenyewe wahudhurie sala ya Idi. Kama watasali lakini wanapata dua ya watu wanaoomba siku ya Idi, kwa sababu ile siku ya Idi ni wakati wa kuomba dua. Zile dua za siku ya Idi msiwe mnazidharau, watu wanakalia kula kula na kufurahi. Zile dua ni muhimu. Kwa hiyo hizi dalili zote na zingine zinaonyesha kwamba hii sala ni faradhi, ni wajibu inshallah. Kwa hiyo mtu kama hukujaliwa kuhudhuria pamoja na Waislamu, basi unaweza kaisali nyumbani kwako, wallahu a'lam. Allah jazaak. Amani baba, karibu.
Naam, Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Sheikh, kama swali mbili lakini nafikiri itakuwa ni moja tafanana. Ni kuhusu masala ya kutawadha. Mimi mfano nimetawadha na viatu, alafu nimetaka kusali, nimeamua kuvua viatu. Nimesali labda sala ya adhuhuri, nilivyomaliza nikavaa viatu vyangu, nimeendelea shughuli zangu, imefika sala ya asiri. Je, naweza nikasali sala la asiri kwa ule ule udhu au kwa kuwa tayari nilivua viatu nikasali ile sala ya dhuhuri alafu nikavivaa tena kwenye sala ya alasiri, naweza nikasalia ule udhu wa dhuhuri au nitalazimika kutawadha tena alafu nisali sala ya dhuhuri? Barakallahu fik.
Ya. Ikiwa kwamba haujatenguka udhu, sio lazima utawaze tena. Mathalan uko na umesali au umetawaza na socks, tuanzie socks. Ukapakusa juu ya socks. Ulipopakusa juu ya socks ukahitaji kuzivua, lakini uko na udhu wako, ukazivua zile socks. Kisali utasali, hautangoja kutawaza tena. Umetawaza na viatu, ukapakusa juu ya viatu, ukavivua, lakini uko na udhu wako, unasali. Labda utakapovivua ukatengukwa na udhu, ndio inabidi utawaze. Wallahu a'lam. Allah yajazak. Amani baba, naona bado mkono ungali juu, umesahau kutoa au swali lingine unalo? Imrani yupo lakini Amani baba, basi tusome maswali. Amani baba, simu yako, mikro yako imefunga.
Naam Sheikh, haunisikii?
Hivi tunakusikia?
Ah, samahani. Nilikuwa nasema na sisikiliziki.
Ah, la.
Naam, kuna ndugu yetu alikuwa ametuma swali, anasema alikuwa anaulizia kuhusu zakatul mali. Akawa amesema yeye kuhusu nyumba yake ambayo anapangisha, wapangaji wanamlipa hela lakini haishi hemo. Je, hizi hela anaweza akazilipia zaka? Na pesa ambazo anachangaa kirimba anaweza akalipia zaka? Na kama anaweza kulipia zaka, je, ni wakati gani anaweza kulipia zaka? Barakallahu fikum.
Ya, yaani maanake ikiwa kama hizo pesa zake ambazo anazilipa kwenye nyumba anaziweka sehemu zinabakia zinafanya mwaka mzima, zimeshaenea kiwango cha zaka, ndo atalipia zaka. Yaani anachukua zile hela za nyumba anaweka, kwa zile hela za nyumba anaweka. Kisha alipoziweka zikafika tuseme milioni 4 mfano, milioni 4 zile pale pesa zikafika milioni 4, maana sishafikia kiwango cha zaka. Kutokana na kile kiwango cha zaka ni ngapi? Kama ni tumehesabia kile kipindi ni milioni 2 na ngapi, kama milioni 1 sikumbuki. Muhimu ajue kile kiwango cha zaka. Wakati kinafika ataanza kuhesabia pale penye kile kiwango cha kutoa zaka kimeenea. Hicho kiwango kikifanya tena mwaka mzima, hapo inabidi atoe zaka. Wallahu a'lam. Allah ajue zaidi.
Naam Sheikh, na vipi kuhusu hela za kirimba?
Naam, na hela ya kilimba pia ikiwa kama ataiweka ile hela ya kilimba, anapokea kilimba, anaweka hela yake, ikifika kiwango cha zaka ikaikaa sehemu aliiweka ikafanya mwaka mzima, atailipia pia, kama ni hela yake yeye alipokea kilimba, sio hela ya watu. So kuna ule mtu yeye ndio anaikusanya ile hela, anaiweka ile hela inafanya mwaka mzima, ni hela ya watu ya kilimba, na wewe wanakuta kwa tumikia hizi hela za kilimba labda zikafanya mwaka mzima, kutokamana na harakati za kilimba jinsi zilivyo, basi hizo utazitolea zaka. Lakini kwa za kwake yeye aliweka za kwake, alipokea kwenye kilimba cha na kiwango cha zaka, zikaikapo mwaka mzima, anazitolea zenyewe zaka, kwa sababu kilimba sio haramu wala sio riba. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, kuna swali lingine hapa ndugu yetu anauliza, anasema afanye nini mtu ambaye yuko anachukua udhu na kabla hajamaliza akatokwa na upepo? Hapo anafanyaje? Aendelee au aanze upya?
Anaanza upya, anaanza upya ndio sahihi. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, nafikiri ndio lilikuwa swali la mwisho hilo. Barakallahu fikum.
Basi mashallah, tumalize. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.